Tunazungumza michezo kutokea hapa uwanja wa KMC Complex Mwenge, mchezo ambao unawakutanisha Simba dhidi ya KMC FC majira yale ya saa 10 kamili jioni. Hivi ndivyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja kama ambavyo inaonekana, nyekundu na nyeupe kwa namna yake imetaradadi hapa, ikiashiria kwamba wapo wana Simba ambao wako hapa, lakini pia zinaonekana pia jezi za KMC FC ambao ndio wageni katika mchezo huu. Langu jina ni Latifa Nafi na tayari Mpenja TV tumefika hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea mfululizo wa tukio hili kuanzia hivi sasa, kwa maana ya kabla ya mchezo na baada ya mchezo wenyewe. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Wewe ambaye unahisi kiu unaenda dukani, mwambie muuza duka upatie GSM Water na ukate kiu, kwa sababu ni maagizo kutoka kwa bosi. Lakini pia Jibusi Energy Drink kwa ajili ya kupa mwili nguvu za kutosha. Wewe ambaye ni hodari wa kubeti, nenda pale Betika uondoke na maokoto kwa buku na beti mechi tatu, unaondoka na maokoto ya kutosha bana. Baba yoyo,
Mi nampenda Simba, ndio
unampenda Simba? Unampenda Simba au unaipenda Simba?
nampenda Simba.
Na nimeona mzula wa mnyama huo. Mzula wa mnyama.
Mzuri, tumependa maendeleo yake na lakini tunatuua kwa sababu anasema anahama kwenda Zanzibar, ndio tunajiuliza anahamaje?
Nani?
Naogopa nani? Simba, Simba, Simba anahama kwenda Zanzibar.
Nani? Anahama? Nani amekwambia hivyo?
Tumesikia kwenye mtandao.
Sio, yeye ameshapita bwana.
Poa poa, basi basi.
Bwana, mimi niko poa sana. Nimetoka, yani ni mwana Simba OG, nimetoka Kibaha, muda huu nimeingia hapa.
Mwana Simba kweli kweli.
Nimekuja kuangalia mechi ya KMC na Simba, ni mechi ngumu. Na siku zote tunazokutanaga mechi ya KMC na Simba zinakuwa ngumu. Tunakumbuka mechi ya mwisho tumecheza kule Chamanzi tukasuluhu 2-2. Tunaamini lakini siku ya leo, kumbuka msimu uliopita mechi ya mzunguko wa 10 tumecheza na KMC tukasuluhu 2-2. Na leo ni mzunguko wa 10 tunakutana tena na KMC yule yule ambao inatupa changamoto kidogo, lakini tunaamini siku ya leo tunashinda game hii. Ni mechi ngumu, KMC ina wachezaji wazuri, lakini Simba ina wachezaji wazuri zaidi. Tuna striker letu sasa hivi dakika za jioni kabisa ni wa linaua kabisa.
Alisema aruki lakini tunaona anaruka.
Yaani sasa hivi yule aruki na kudonyoa tu ni wa. Yaani likija tu ni humu tu.
Kule pia wanasema wanaye Saliboko striker hatari kule.
Wewe kuna mtu pale, tunamjua Kitasa mwenyewe. Akisema pale Chamaloni hakuna kitu kinachoshindikana. Kumbuka kwa nyuma tuna mtu anaitwa Mavambo. Umenielewa? Striker ni midfielder fulani hivi amazing sana, na tuna Okejepha. Tunamuona Okejepha anavyofanya. Kwa hiyo tunaamini leo game itakuwa nzuri sana, ila Simba tutaibuka na ushindi. Wana Simba tunawakaribisha uwanjani, sogeeni.
Tupangie namna ambavyo wanatamani kikosi leo chini ya kocha Fadlu Davids.
Natamani kabisa pale golini kabisa angeanza Kamara kama kawaida.
The Spider.
Mbavu ya Spider-Man Pimpin mwenyewe. Mbavu ya kushoto asimame Meduseni, mbavu ya kulia Shomari Kapombe, katikati Kaloboa anasimama pamoja na Chemaloni. Namba 6 asimame kabisa kiungo mwenyewe, kiungo shoka mzee ufunguni Okejepha. Namba 8 asimame Mavambo, tunamuita Petiti. Uwezo kanielewa. Winga tunamsimamisha kule Kibu Denis, winga kulia tunamsimamisha Mtale. Haya, namba 10 anasimama mwenyewe wa 9 striker wa.
Yaani hapo KMC hawatoki.
Haya, unachomokaje sister?
Na mna goli ngapi?
Yaani hamna hapa KMC wanakula chuma tatu. Chuma hizo?
Usiwachukulie poa KMC.
Yaani mechi ikiisha nitafute bajaji yangu ile pale, tabasamu nimeiweka pale. Kwa hiyo mechi ikiisha ukiona tabasamu pale nifate, nitakuwepo. Simba akishinda anashinda goli 3. Kila goli mimi nitakupa shilingi 10,000. Hela hii hapa. Yaani kila goli nakupa shilingi 10,000.
Bana.
Bwana, na kabisa.
Bana Myahudi concentrate.
Kila goli naweka shilingi 10,000. Yaani na goli matatu na shilingi 30,000 nampa sister hapa. Yaani bajaji yangu ile pale tukitoka tu.
Ile pale mimi nimeikariri.
Tabasamu.
Tabasamu, ndio.
Yeah.
Goli ngapi?
Yaani goli 3 tunashinda.
KMC anakula.
KMC ikitufunga tusipopata matokeo mbele ya KMC, basi mimi nitakupa shilingi 10,000.
Bana mwanamichezo, hii ni ahadi kutoka kwa mwana Simba. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Patrick. Yeah.
Patrick anasemaje leo hii? Simba anashinda kwa idadi ya jumla ya mabao 3-0, na kwenye hayo mabao matatu mimi na kumbikumbi zangu tatu, yani 30,000. Kama Simba anapoteza kuna 10,000 nimeweka. Uzuri Mpenja TV hatuna baya, yani recorded ipo.
Na mimi nakubali tena, mko vizuri na media inakuwa sana. Baraka kila sekta Baraka ameshika vizuri. Tukija kwenye utangazaji naburudika sana nikimsikia pale.
Kitangaza.
Yaani bwana Huyu jamaa magic sana kweli, huyu mwamba Malila, mnatisha sana, kazi nzuri mnafanya, mnajituma fresh, tunakubali sana. Mpenja hivi tu.
Hivi jana umeona wapinzani wako walikuwa wanakula keki wanashangilia kufikisha mwaka mmoja tangu wafunge 5.
Ujue, ngoja nikwambie kitu. Haya ni mambo ya kitoto. Sawa, ni mambo ya kitoto wanafanya. Wewe mtu mkubwa hawezi kufanya vitu vya kitoto. Birthday wanashabikia watoto ndo wanashangilia. Birthday yangu, birthday yangu. Sisi watu wakubwa, hizo level sisi tumeshapita. Sisi tunachokiangalia sasa hivi ni kufika finali Champions League, sawa? Hatuangalii tena sijui tumefungwa 5 au kufunga tumfunge mtu 7 au ngapi tuanze kushabikia sijui nini na nini. Hapana. Tukiangalia tukikumbuka 2012, sawa? Tumewapiga goli 4 hao. Goli 5, Kaseja anaenda kupiga penalti ya mwisho, lakini sisi hatujaweka mabango kwa sababu ni mpira, tunajua ni vitu vya kawaida. Sisi kufunga goli nyingi ni kawaida.
Sio kama kuna mtu kila mtu anashangilia yake.
Ule ni utoto. Mtu mzima siku zote haizi akashangilia kama mtoto. Keki ya nini sasa kutufunga goli 5 ndio aende kushangilia keki? Sisi mara ngapi tumewafunga lakini hatufanyi vitu kama hivyo. Sisi tunakuwa kila siku. Kila kunapokucha Simba inakuwa. Simba ni timu kubwa fulani hivi. Kwa kupata matokeo makubwa ni sio kitu cha kawaida. Umenielewa? Ni kitu cha kawaida kwetu kwa sababu ukiangalia sisi Champions League tumeshinda, tumempiga mtu goli 7 Oroya yule. Lakini hatujatengeneza mabango aina yote. Mambo ni mechi kubwa kama hiyo.
Sasa kwa sababu si mtani, yani kuna kitu, kuna ladha ya kumfunga mtani.
Najua ladha ipo, ladha ipo. Tunaangalia Madrid na Barcelona, sawa? Tunaangalia walivyofungwa Madrid, lakini Barcelona kutengeneza mabango wakaja kukata keki wakifanya nini, kwa sababu wanajua vile ni vitu vya kawaida tu. Vitu vya kawaida. Na wale ukiona hivyo walitubahatisha. Na mechi ya mwisho Kayoko kaokoa. Mna bahati nyinyi ni Kayoko. Ila mechi hii ya tarehe ya mwezi wa 3 afe mtu, afe beki. Ushindi wa kwetu.
Wow, wewe.
Yaani ule ule.
Asante sana Patrick.
Poa, mimi niko pale.
Bana, tabasamu nimeishika.
Sasa hamna shida.